Tarehe 27 ya mwezi wa pili majira ya saa 12 kasoro jioni katika kitongoji cha Mpambaa, kata ya Mtoa, tarafa ya Shelui, wilaya ya Iramba, ambako watoto wawili walikuwa wanatoka katika shughuli za kuwasaidia wazazi mara baada ya kutoka shuleni. Walikuwa wamekwenda kuwasaidia wazazi wao kuuza nyanya ili wapate fedha za kujikimu katika familia yao. Wakiwa njiani wanarejea nyumbani, walivamiwa na fisi. Walikuwa wako wawili, mdogo huyo mwenye miaka 3 ambaye kwa sasa amefariki akiwa yuko mbele, mwenzake yuko nyuma. Baada ya kuona fisi, huyu wa nyuma alifanikiwa kukimbia na kupiga kelele, lakini huyu mdogo fisi alimshambulia maeneo ya tumboni mpaka wanakijiji kuja kufika pale walimkuta ameshambuliwa na hali yake iko mbaya, walimfikisha hospitali, lakini alifariki akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali. Niombe tu wazazi pia katika hili tuwe tunaangalia muda wa kuwatuma watoto. Kipindi hiki ni kipindi cha kilimo, mazao hasa mahindi ni marefu, kwa hiyo ni wanyama hao hatari wanajificha. Tuwe makini tunapowatuma watoto katika shughuli mbalimbali.